بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Safar mwaka wa 1448, katika darsa ya kitabu المعتقد الصحيح للشيخ الدكتور عبد السلام البرجس (رحمه الله تعالى)، katika msururu wa darasa zinazokusudia walimu wa upande wa watoto wa kike, tulianza kikao kilichopita utangulizi wa kitabu, na leo biidhnillahi taala tutaanza na mada المعتقد الصحيح في توحيد الربوبية, itikadi sahihi katika tauhid ya ulezi. قال الشيخ عبد السلام (رحمه الله تعالى): يعتقد أهل السنة والجماعة أن الله تعالى وحده متفرد بالخلق والملك والتدبير. أهل السنة والجماعة ويتكيدي kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni peke yake katika kuumba na ufalme wake na katika kupanga mambo yanayokwenda katika huu ulimwengu. Bimaana yeye ndiye anayekadiria kila kitu. Na kabla ya kuingia, kuna mambo naomba niyaweke sawa min babil faida, kisha tuingie ili iwe sahali kwetu sisi kuelewa maudhui hii. Jambo la kwanza, tauhid ar-rububiyyah, taarifuhu, تعريف ya tauhid ar-rububiyyah huwa ifradu Allah ta'ala biaf'alihi. Tauhid ar-rububiyyah ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake, mithlu al-khalqi wal-mulki wal-razqi wat-tadbir, kama kwa mfano katika kuumba yeye peke yake, hana mshirika na yeye. Katika ufalme ni wake yeye peke yake, katika kutoa riziki, katika kupanga yale mambo yanayojiri katika huu ulimwengu. Kwa hiyo tauhid ar-rububiyyah huwa ifradu Allah ta'ala biaf'alihi mithlu al-khalqi wal-mulki wal-razqi wat-tadbiri. Na hapa yatuleta sisi katika kulizungumzia suala la aqsamu tauhid, vigawanyo vya tauhid. Vigawanyo vya tauhid wanawavyuoni hutaja kulingana na pande mbili, min jihati ma yaqumu bihi al-abdu wa min jihati ma yastahiquhu ar-rabb. Min jihati ma yaqumu bihi al-abdu, tukiangalia katika upande wa kile anachokifanya yule mja kuelekea kwa Mola wake, yanqasimu at-tauhid ila qismain. Hapa tusema tauhid imegawanyika vigawanyo viwili, na ndio hapa baadhi ya watu mbona hapa wasema viwili? Ni kulingana na yeye amekusudia nini yule anayehitaji vigawanyo hivyo. Ikiwa amekusudia kile anachokifanya mja, basi itakuwa ni vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza tauhidul ma'rifati wal ithbat, na nitaeleza hii tauhidul ma'rifati wal ithbat.
Ay ma'rifatu Allah wa ithbatu wujudihi. Na tauhidi hii ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuthibitisha uwepo wake. Wama lahu min al-asma'i was-sifati wal-af'al, na vile ambavyo vimstahiki alivyonavyo Mola wetu katika majina na sifa na vitendo. Tauhidul ma'rifa wal ithbat min jihati ma yaqumu bihi al-'abd. Tumesema yanqasimu at-tauhid ila qismayn. القسم الأول توحيد المعرفة والإثبات. ما معنى توحيد المعرفة والإثبات؟ أي معرفة الله وإثبات وجوده وما له من الأسماء والصفات والأفعال. القسم الثاني توحيد القصد والطلب. توحيد يا القصد والطلب. نين معنى توحيد القصد والطلب؟ أي إفراد الله تعالى بالطلب من دعاء وعبادة. كونكم بكيش الله سبحانه وتعالى katika at-talab, katika kumuomba, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhlas an-niyyati lillahi fi dhalika, na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala nia katika ibada hizo unazozifanya, kwa kumpokesha Allah katika kumuomba. Tauhidul qasdi wat-talabi. Na talab ingia ndani yake dua na ingia ndani yake ibada, bimaana dua al-mas'ala wa dua al-ibada. Tayib. Kwa ukisikia wanaoviona wakisema tauhidi yagawanyika vigawanyo viwili, huwa wamekusudia upande huo. Upande wa pili, min jihati ma yastahiquhu ar-rabb yanqasimu ila thalathati aqsam. Tukiangalia upande wa kile ambacho astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala, basi tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu. Najua nikizungumza hii lugha makhurafi hawaelewi, lakini kuna wanafunzi hapa wadogo wadogo wanielewa nazungumza nini. Alhamdulillah, dhalika fadlullah yuti man yasha. Unaweza kumwona mtu kabeba kilemba kikubwa kama Aljufri, lakini hayaelewi hatunazungumza, hayaelewi. Lakini ukampata mwanafunzi mdogo kavaa kikofia cha shilingi 100, lakini aelewa anazungumza nini, wala haimtatizi. Kwa hiyo min jihati ma yastahiqu ar-rabb yanqasimu ila thalathati aqsam. Tawhid ar-rububiyyah wa huwa ifradu Allah ta'ala bil khalqi wal mulki wat tadbir. Na hii tumetaja kigawanyo cha kwanza ni tawhid ar-rububiyyah wa huwa ifradu Allah ta'ala bi af'alihi, kumpokesha Allah kwa vitendo vyake, al-khalq wal-mulk wat-tadbir na vinginevyo katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala hufanya, hana mshirika na yeye katika hivyo. Tauhid al-uluhiyya, kigawanyo cha pili tauhid al-uluhiyya, wa huwa ifradu Allah ta'ala bil ibada, nao ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Bimaana ibada zote unazozifanya ziwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usimshirikishe na chochote. Na kigawanyo cha tatu tauhidul asma was sifat, kumpokesha Allah katika majina yake na sifa zake. Hizi aina tatu zote anayepokeshwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hagawanywi Allah, apokeshwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tauhid asma wa sifat wa huwa ifradu Allah bima thabata lahu min al-asma'i was sifat, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika yale yaliyothibiti katika majina yake na zilizothibiti katika sifa zake, kuwa hana mshirika na yeye katika majina yake na sifa zake, bila tahrifin wala tamthilin wala takyifin wala ta'til, bila ya kupindisha maana ya sifa zake Wala kufananisha wala kuzipa namna wala kuzikanusha, uzithibitishe kama zilivyokuja katika Qur'an na Sunna. Kwa huo ulikuwa ni utangulizi ambao utakuwa umejitosheleza katika kulieleza hili jambo biidhnillah la tauhid ar-rububiyyah. قال المصنف رحمه الله تعالى: يعتقد أهل السنة والجماعة أن الله تعالى وحده متفرد بالخلق والملك والتدبير. Tumeeleza. قال تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. إن ربكم الله، حقيقة mola wenu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh, yule aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku sita kisha akalingana juu ya arshi yake. Yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha, anauingiza usiku kwenye mchana ufuatao upesi upesi, yani wauona ule usiku unapoingia, waingia mpaka uingie ule usiku, si kama taa zetu wawasha pa wazima pa wazima. Ule mchana waondoka, jua latua na waingia usiku. Washamsa walqamara wan-nujuma musakhkharatin biamrihi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala taja na jua na mwezi na nyota zote zinamtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, amezidhalilisha kwa amri yake. Ala lahu al-khalqu wal amru, fahamuni basi ni wake yeye peke yake uumbaji, yeye ndiye muumba peke yake, hana mshirika na yeye, na ni yake yeye amri yote subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa viumbe vyote. وقال تعالى: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, anaumba apendavyo subhanahu wa ta'ala. Hizi aya zote hizi ni dalili ya tauhid ar-rububiyyah, utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, af'aluhu subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير, yeye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, anahuisha na anafisha, na yeye ni mweza juu ya kila kitu subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ رحمه الله تعالى: وهذا التوحيد هو المسمى بتوحيد الربوبية. Na hii tauhid ndio inayoitwa tauhid ar-rububiyyah. وهو مستقر في نفوس البشر, na hii tauhidi imetulizana katika nafsi ya kila kiumbe. Allah, kila mwanadamu ndani ya moyo wake amejaalia kuwa aiamini tauhidi hii. La yunazi'u fihi ahadun minan nas, hakuna anayejadili na kuleta mvutano yoyote katika watu, na anayefanya hivyo afanya kwa kiburi na kinyume ya vile ilivyo katika moyo wake, aijua haki. Kwa la yunazi'u fihi ahadun minan nas musliman kana au kafiran, au ni muislamu au si muislamu. Kama qala ta'ala 'anil kuffar: wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Tayib, wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara, hakuna hiyo, hakuna wasakhara ash-shamsa wal qamara, hii ni khata. Sawa sawa ni wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, katika sura Luqman aya 25. Na taba za chapishwa zikichapishwa ilikosa alirekebishwa. Kwa litizameni makini ilikosa.
Kuweka bracket hapo kuanzia wasakhara ash-shamsa wal qamar, hii haiko katika aya. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardh, na ukiwauliza ni nani aliyeziumba mbingu na ardhi, la yaqulunna Allah, bila shaka watasema ni Allah. Hao washirikina kufaru Quraish, ukiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah. Na hapa nataka nieleze faida katika maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala: هذا النوع من أنواع التوحيد لا يكفي وحده للدخول في الإسلام. Kwa tauhid ar-rububiyya, aina hii ya tauhid haitoshelezi peke yake katika kumuingiza mtu katika Uislamu. Faqad kana al-mushrikuna alladhina bu'itha ilayhim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam muqirrina bihi falam yanfa'hum dhalika. Kisha akasema walikuwa wale washirikina waliotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakilikiri hili, hawalikatai, kama ilivyo katika hii aya, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, hilo hawalikatai. Wakiulizwa nani aliyeumba mbingu na ardhi, wasema ni Allah, lakini hilo halikuwanufaisha wao. Walam yudkhilhum fil islam, na kuamini kwao huko hakukuingiza wao katika Uislamu. Sasa wewe ukiwa wapinga katika wale makhurafi utawasikia la, wale walikuwa hawaamini kama Allah yupo. Si kweli, kwa sababu Makuraish walikuwa wakifanya hija tangu wakati wa jahiliya, na ndio ukisoma katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiongojea mausimul hajj, akiwalingania watu katika Uislamu. Sasa zile ibada ni katika zile zilizobakia baki baki za ibada kutoka kwa mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na kwa nini wameitwa washirikina isipokuwa walikuwa wakimwabudu Allah pamoja na wengine, ndio maana wakaitwa mushrikini. Sijui lakini hawa watu wafanya kusudi ama hawaelewi kweli, lakini mimi nafikiri hawaelewi kweli, na pia inawezekana wafanya kusudi, lakini hili la kutoelewa liko zaidi, kwa sababu ukiwa itikadi zako wewe ukizitizama zile itikadi za khurafiyin, hakuna mtu ataitakidi isipokuwa akiwa mjinga tu. Kama kwa mfano kuamini kwa walii wafufua, walii wafufua wafu. Sasa wewe ukikubali itikadi kama hizi za kiajabu ajabu, vipi yani walii waweza kufufua binadamu ankufa? La. Aendelee mbele sasa. Na ipi tena? Kesho aje kusikia iwaruka. Naswalia dhuhuri haram. Mbona uko na sisi hapa naruka? Uruka nini fagio? Yani mambo ya itikadi za ajabu ajabu. Sasa hawaelewi mambo kama haya, masahali sana. Yako wazi katika Qur'ani ya. Lakini hawaelewi hawa. Ama wawezekana pia wafanya kusudi. Kwa Sheikh al-Islam asema kwa kukiri kwao hiyo tauhid rububia haikuwasaidia wao kuwa Waislamu, haikuwaingiza katika Uislamu wala haikuwasaidia. Li'annahum mushrikuna fi tauhid al-uluhiyya, kwa sababu wao walikuwa ni washirikina katika tauhid ya ibada, bimaana wakimshirikisha Allah katika ibada. Lisarfihim ba'd anwa'i al-ibadati lima'budatihim kal-asnami wal-malaikati wa ghayrihim, kwa sababu walipeleka baadhi ya ibada au baadhi ya aina za ibada kwa vile walivyokuwa wakiviabudu katika masanamu na malaika na wengineo, wakawa washirikina. Kwa haitoshelezi. Ndio hapa Sheikh kando katika mada al-mushrikuna lam yunazi'u fi tauhid ar-rububiyyah, kwa washirikina hawakuvutana na mitume wao katika tauhid ar-rububiyyah. Qala rahimahullah ta'ala wa qala ta'ala anhum aidan wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Na hii ni katika surati Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu hawa washirikina akasema Allah subhanahu wa ta'ala wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, na hawamuamini Allah subhanahu wa ta'ala wengi wao isipokuwa ndani yake humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wama yu'minu aktharu an-nasi billahi annahu al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit illa wa hum ya'buduna ma'ahu ghayrahu min al-asnam wal-awthan ويدعون أن له ولدا سبحانه وتعالى عما يشركون. Kwa hawa wengi katika watu hawaamini, wengi katika watu kuwa Allah ndiye aliyewaumba ili waamini, si ndio? Allah ndiye anayewaruzuku, anayewahuisha, isipokuwa ndani yake watamwabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hawaamini wengi tauhid rububia isipokuwa watamshirikisha Allah katika tauhid al-uluhiyya. Allah akathibitisha iman kwa watu hao, lakini imani aliyothibitisha ni ya tauhid rububiyya, isipokuwa utawapata wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ndio hapa Sheikh akanukuu na kusema qala Mujahid rahimahullah. Mujahid katika wakubwa wanaoviona tafsiri wa salaf asema imanuhum, imani yao ni ipi? Qauluhum Allahu khaliquna wa yarzuquna wa yumituna, fahadha imanu. Kwa imani yao kuwa wao wasema Allah ndiye aliyetuumba, ndiye anayetupa riziki, ndiye anayetufisha. Hii ndio upande wa imani. Ma'a shirki ibadatihim ghayrahu, pamoja na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada wengineo, lakini waamini kuwa Allah ndiye muumba wao, ndiye anayewapa riziki, ndiye anayehuisha na kufisha. قال الشيخ عبد السلام رحمه الله تعالى: فلم يكن المشركون يعتقدون أن آلهتهم مشاركة لله في الخلق. Hawakuwa washirikina wa mwanzo wakiitakidi kuwa miungu yao yashirikiana na Allah katika kuumba, hawakuwa wakiitakidi hivyo. Bal kanu ya'taqiduna anna dhalika lillahi wahdahu, bali walikuwa wakiitakidi kuwa hili ni la Allah peke yake. Wa anna alihatahum yutawassalu biha ila Allah, na wakiitakidi kuwa ile miungu yao wanaoiabudu basi waiabudu ili iwakaribishe na Allah, ili wafikishe kwa Allah, ili iwajongeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watuttakhadhu shufa'aa 'inda Allah ta'ala, na kuwa miungu yao yachukuliwa kuwa ndio inaowaombea uombezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, shafaa. Kama qala ta'ala, ala lillahi ad-dinul khalis, Surah Az-Zumar, katika sura zilizozungumzia tauhidi sana, Surah Az-Zumar. Ala lillahi ad-dinul khalis, hakika dini safi kabisa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala tu peke yake. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى, na wale wanaowafanya wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni walinzi wao, wao husema sisi hatuwaabudu isipokuwa wapate kutujongeza tu kumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wakisema sisi ni watu wa madhambi mengi, kwa hivyo tuwaomba hawa ili watufikishie sisi maombi kwa Mola wetu. Na wallahi maneno haya ndio wanaozungumza ubadul qubur min as-sufiyyah al-yawm. Kama yule mmoja, nionyesheni mmoja wenu biri hana madhambi, biri elete biri, napenda kuzungumza hivi. Mimi nimejua kwayo biri, nilikuwa sijui biri maana yake nini. Mimi vitu vingi vya khurafi sivielewi, sababu hata siwajui hao khurafi, yani huyatoa wapi maneno haya Kiswahili hicho. Lakini sasa wao ushangaa vile vitabu vyao ikiwa uvijui majina yake, washangaa sababu hatuvisomi, tutafutakia nini? Tuwasikia tu nyinyi mkisema soma, kwa vile mnavyotamka sisi tusema hivyo mnavyosema. Almuhim, asema nani katika nyinyi ambaye hajachezewa na shetani? Kwa hiyo wewe ukiomba dua yako haikubaliwi mpaka upitie kwa mabwana wakubwa. Umeelewa? Haya ndiyo maneno waliozungumza Makuraish Kujitetea katika kuomba kwao kupitia masanamu. Ndio leo tuwasikia ubadul qubur maneno hayo hayo wakiyasema. Wallahu almusta'an. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hivyo ndio wanavyosema. Waqala ta'ala qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min duni llah, sema waambie hao, mnaona hao miungu wenu wakishirikina hawa mnaowaomba badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi as-samawat am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin min bal in ya'idu adh-dhalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Hebu nionyesheni wameumba sehemu gani katika ardhi, au wana ushirika wowote katika mbingu hawa, au tumewapa kitabu, hicho kitabu tuliowapa kwa kupitia kitabu hicho wakawa wana hoja zilizo wazi katika haya wanaoyafanya. Lakini madhalim huahidiana wao kwa wao, au hawaahidiani wao kwa wao isipokuwa udanganyifu tu, wadanganyana tu, lakini hawana ukweli wowote katika hayo wanaoyafanya, wala hawana hoja yoyote katika ushirikina wanaofanya. Kwa washirikina walipoambiwa maneno haya hawakusema kuwa iko sehemu fulani ya mbingu Lata ameumba na Manata ameumba sehemu fulani ya ardhi. Hakuna alisema hivyo. Walikuwa wajua kuwa ni kweli hawajaumba chochote. Ila leo tumepata ubadul qubur wengine wakisema kuwa mawalii pia waumba pasi na Allah. Mtu aweza kushangaa, wallahi haya maneno ayatamka mmoja wao sema kuwa mawalii na basi nasi na Aljufri, yani ni wafiche Aljufri, Abu Jahl hadha al-asr, Aljufri ndio asema hivyo kuwa mawalii waumba watoto katika matumbo ya mama zao. Kwa hivyo sisi tulikuwa tuona Isa peke yake alayhi salam amezaliwa kimeujiza bila ya baba. Kumbe kuna wengi waweza kuzaliwa bila ya baba kupitia mawalii wanaoumba. Kwa maneno ya Aljufri. Sisi tunasema hivyo, yeye ndio anasema. Kwa kuna uwezekano waliyadhu billah mwanamke akaenda akafanya uchafu kisha akiulizwa sema huwa anaumbwa na walii. Utamjibu nini Aljufri? Anaumbwa na walii. Wewe humwamini walii? Ha? Uamini? Uamini karamat? Mwapinga nyinyi karamat. Aiwa, mtaletewa watoto wengi nyinyi. Mwale wanaumbwa na mawalii. Kisha sijui mtatofautisha baina ya wao na Isa ibn Maryam vipi alayhi salatu wassalam. Wakati sisi tuamini aliyezaliwa bila baba ni mtu mmoja tu, Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Na Adam akaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna baba wala mama, akaumbwa. Na Hawa mama yetu akatokamana na Adam, hana mama. Sasa huyu wenu huyu wa baada ya Hawa mmetoa wapi? Lakini kuna watu waitakidi itikadi chafu kama hizi. Nasallallahu alaihi wasallam. Na ili hakuna anayeweza kulikwepa aseme ansingiziwa. Azungumza wazi, yamerekodiwa maneno yake, azungumza wazi, yameenezwa. Waqala ta'ala an mushriki Quraish, Allah akiwazungumzia washirikina wa Quraish asema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Walipokuwa wakiambiwa hapana anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wao wafanye kiburi na kujivuna, huku wasema hivi sisi tuache miungu yetu yote hii kwa ajili ya mshairi mwenda wazimu? Mshairi mwenda wazimu ndio atatuambia sisi tuache miungu yetu hii yote tumwabudu mmoja peke yake. وقال الله تعالى عنهم أجعل الآلهة إلها واحدة إن هذا لشيء عجاب. Sema amewafanya miungu wote kuwa ni Mungu mmoja tu, hakika hili ni jambo la ajabu. Makuraish wakisema hivyo. قال الشيخ وإنما قرر الله تعالى هذا التوحيد لإثباته وتأكيده والاستدلال به على وجوب التوحيد في الألوهية. Faida yake nini Allah subhanahu wa ta'ala Kubainisha tauhid ar-rububiyya katika Qur'an wakati watu waitakidi, hata makafiri waikubali? Kwa nini basi ibainishe katika Qur'an? Sheikh asema Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo ameitaja tauhidi ili kuithibitisha na kuitilia mkazo, na kadhalika iwe ni dalili ya uwajibu wa tauhidul uluhiyya, bimaana uwajibu wa kumpokesha Allah katika ibada. Ni kama kusema maadamu wakubali kuwa yeye peke yake ndiye muumba, yeye peke yake ndiye anayehuisha, anayefisha, basi kadhalika katika ibada msimshirikishe na chochote, sababu hivyo mnavyoviomba pasi na Allah, mnavyovishirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, havifanyi yoyote katika haya anayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Idh anna tawhid ar-rububiyya yastalzimu an la yu'bada illa Allah, sababu tauhid ar-rububiyya yakulazimu wewe mja unayoitakidi kuwa asiabudiwe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile wewe umpwekesha Allah katika kuumba, kutoa riziki na mengineo, basi pia abudiwe yeye peke yake. Qala ta'ala, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah sema, enyi watu muabuduni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni nyinyi. Kwa kama vile aliyekuumbeni nyinyi ni yeye peke yake, basi pia muabuduni yeye peke yake aliyekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu, ili muwe miongoni mwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, huyu ndiye Allah Mola wenu mlezi, ufalme wote ni wake. La ilaha illa hu, hana mshirika, bali anayestahiki kuabudiwa ni yeye peke yake, hana mshirika na yeye. Fa anna tusrafun, basi mbona nyinyi mnageuzwa geuzwa mkaenda mkamshirikisha? Waqala ta'ala, falyabudu rabb hadha albayt. Allah awaambia Makuraish, basi wamwabudu Mola mlezi wa nyumba hii, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ambaye anawalisha wasipate njaa na awalinda kutokamana na hofu. Katika kuieleza haya, yaqulu al-allamatu al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, man aqarra bi tawhid ar-rububiyyah lillah. Sheikh al-Fawzan akieleza ile asema, yoyote mwenye kukiri tawhid ar-rububiyyah, tauhid ya utendakazi na ulezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa'tarafa bi annahu la khaliqa wala raziqa wala mudabbira lilkauni illa Allah azza wa jalla, akakiri kuwa hakuna muumba, hakuna mwenye kutoa riziki, hakuna mwenye kuupeleka ulimwengu isipokuwa Allah peke yake. Lazimahu an yuqirra bi annahu la yastahiqu al-ibadata bi jami'i anwa'iha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mlazimu yeye pia akiri kuwa hakuna anayestahiki kupelekewa ibada kwa aina zake zote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa hadha huwa tauhidul uluhiyya, na hii ndiyo tauhidul uluhiyya, kumpokesha Allah katika ibada. Umeelewa mpaka hapo? Tuenda vizuri eh? Haya. Qala rahimahullah ta'ala, fadhakara ta'ala annahu wahdahu khaliquhum wa raziquhum wa hadha mimma la yashukuna fihi. Akataja Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya kuwa yeye ndiye muumba wao, ndiye anayewapa riziki, na hili ni jambo ambalo hawana shaka nalo kabisa, walikubali washirikina pia. Waja'ala dhalika hujjatan alayhim fi wujubi ikhlas alibadati lahu wahdahu la sharika lahu. Allah akajalia hii ikawa ni hoja dhidi yao katika kuonyesha uwajibu wa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada peke yake, wasimshirikishe na chochote. Kwa kama vile makubali kuwa hakuna aliyewaumba isipokuwa Allah, hakuna anayewapa riziki isipokuwa ni Allah, hakuna anayehuisha isipokuwa Allah na mengineyo hayo katika utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi kadhalika mumpokeshe katika ibada. Waqala ta'ala, kaorodhesha aya za suratul Naml, qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun.
Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'an fa'anbatna bihi hada'iqa dhata bahja ma kana lakum an tunbitu shajaraha. Ikiwa alikusudia tauhid ar-rububiyya kuwabainishia watu kwa ajili ya tauhid ar-rububiyya, angesema arabbun ma'a Allah, lakini haya yote wao wakubali. Allah akasema a ilahum ma'a Allah, kwa ataja tauhid ar-rububiyya ili kuwapelekea wao katika kwenda kwenye kumpokesha Allah katika ibada. A ilahum ma'a Allah bal hum qaumun ya'dilun. Amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza a ilahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Amman yahdikum fi dhulumati al-barri wal-bahri wa man yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi a ilahum ma'a Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Hizi aya ni ndefu, nikianza kutafsiri itachukua muda, na nyinyi alhamdulillah ni wanafunzi na walimu, mweza kukaa na al-mukhtasar fi tafsir al-Quran. Siwaambii kusoma na kuelewa tu, bali na kuandika kila aya tafsiri yake katika karatasi, ukaziandika kisha ukaiweka karatasi, itakuja kukufaa siku moja wakati watakisomesha kitabu itakusaidia. Nikianza kutafsiri aya baada ya aya hapa hatutomaliza, kwa mtanisaidia upande huo. Nyinyi wenyewe pitieni muangalie maana yake hizi aya. Qala Sheikh rahimahullah, fa fi hadhihi al-ayat كلها ينكر تعالى على المشركين الذين يقرون بأنه تعالى وحده هو خالق السماوات والأرض وأنه واحد النافع وأنه وحده النافع الضار، بأن هذا الإقرار لم ينفعهم إذ جعلوا مع الله إلها آخر يدعونه كما يدعون الله. Katika hizi aya zote hizi Allah subhanahu wa ta'ala awafanyia inkar na kuwakemea washirikina ambao wamekiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba wa mbingu na ardhi, na kuwa yeye peke yake ndiye mwenye kunufaisha na akitaka madhara ya kupata yakakupata. Huku kukiri kwao kote na kuyakubali hakukuwanufaisha wao chochote, kwa kuwa wamemjaalia Allah subhanahu wa ta'ala washirika miungu wengine, wakawa waomba kama wanavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا عين التناقض المخالف للشرع والعقل. Na kitendo kama hiki ni kugongana kwa wazi kabisa kuna kukwenda kinyume na sheria na akili timamu. Idh man tafarrada bijami'i hadhihi at-tasarrufat min al-khalqi war-rizqi wal-ihya'i wal-imatati fahaqqun an yufrada bijami'i anwa'i at-ta'at. Kwa sababu ikiwa yule ambaye ni mmoja peke yake katika yote haya, bimaana yeye ndiye anayetasarraf katika mambo yote haya, kuumba, kutoa riziki, kuhuisha, kufisha, huyo ndiye aliye na haki ya kupwekeshwa katika ibada. Kwa nini mkawapelekea wengine wasiokuwa yeye ibada? Walihadha ankara ta'ala alayhim biqawlihi a ilahum ma'a Allah. Kwa hivyo Allah akawafanyia inkar na kuwakemea kwa kuambia a ilahum ma'a Allah, kuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa anayeweza kufanya haya pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yaqul ta'ala akhaliqun ma'a Allah, hakusema kuna muumba mwingine mbali na Allah anayefanyaye, la, liannahum la yunazi'una fi hadha, sababu wao hawateti katika hili wala hawazozani katika hilo, wao wakubali kuwa Allah peke yake ndiye anayefanya. قال وبين الله تعالى بطلان الشرك في الربوبية وأنه لو كان ذلك لفسدت السماوات والأرض. Na Allah akabainisha pia kuwa hakuna mshirika na yeye katika utendaji kazi wake, akabatilisha hili jambo, na kuwa lau kama kungelikuwa na mwingine mtendaji kazi kama Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana anayehuisha anayefisha, kungelikuwa na mwingine basi zingeharibika mbingu na ardhi. Wa hadha mudrakun aidan bibadahati aluqul, na hii ni kwa akili timamu tu mtu ataelewa.
Qala ta'ala mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah. Allah subhanahu wa ta'ala hajachukulia mtoto wala hana pamoja na yeye Mungu mwingine. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd subhanallahi amma yasifun. Lau kama mambo yangelikuwa hivyo, basi kila Mungu angeenda na kile chake alichokiumba, na kila mmoja angetaka kuwa juu ya mwenzake. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na hayo wanaomueleza nayo na kumsifu nayo washirikina. Hii yaitwa dalilu tamanu. Dalilu tamanu, mtu ana kelele sana hapo, mwambie ache kelele hapa nje, sio nani, mwambie hapo acha kelele, pole pole tumwambie. Dalilu tamanu. Dalilu tamanu ni ipi? Ni kuwa ukitizama hii nidhamu ya ulimwengu na yale unayoyaona wewe, namna mchana unavyopita na usiku unavyopita, jua na mwezi, kwa nidhamu ya hali ya juu kabisa, moja kwa moja ya kuonyesha kuwa muumba ni mmoja peke yake. Kwa sababu lau kama kungelikuwa zaidi ya muumba mmoja, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa, kila muumba mwanzo angechukua chake alichokiumba yeye. Huyu ameumba usiku na huyu ameumba mchana. Sasa bwana, mimi usiku wangu nenda nao bwana, na mimi mchana wangu nenda nao, mmebaki hamjielewi, mko kwenye usiku wala mchana hapa, hakueleweki. Mara siku hiyo asikia usiku hauji. Kwa nini? Mwenye usiku ankataa, hawaletei tena usiku. Hii mambo si kwa akili tu waelewa. Haiwezekani kuwa huu ulimwengu unavyokwenda na nidhamu ya hali ya juu kabisa kuwa kuna muumba wawili. Ni kuwa muumba ni mmoja, kwa sababu wangelikuwa wawili kila mmoja angetaka njia zake, na ndivyo inavyokuwa. Na mwisho mmoja atataka kuwa juu ya mwenzake. Lakini alhamdulillah ulimwengu uenda vizuri kabisa, kwa sababu muumba ni mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa angelikuwa waumba ni wawili, kila mmoja angechukua chake akakaa nacho kando, na hapa kwa kweli italeta ufisadi katika ardhi na uharibifu. Mimi ndio niliumba mvua, kwa hivyo siiteremshi. Hawe uliumba ardhi, kaa nayo mwenyewe. Mambo yataharibika. Na wangelikuwa wenye kuumba ni wawili, basi lazima watakhtalifiana katika kile wanachokitaka. Kwa huyu atakuwa na matakwa yake na huyu atakuwa na matakwa yake, na kila mmoja atataka kutekeleza lile lake. Huyu ataka kuwe na jua, huyu ataka kuwe na mvua. Kila mmoja ataka kutekeleza lake. Mwisho itabidi mmoja awe juu ya mwenzake ili ende awe na amri, na hilo hatulioni pia. Tuona nidhamu ya hali ya juu, alhamdulillah. Kwa yabakia kuwa muumba ni mmoja tu. Kwa hilo pia Allah akalieleza ubatili wa kuwa kuna mwingine pamoja na yeye katika utendaji kazi wake, akabatilisha hili jambo. Waqala law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, kungelikuwa na Mungu mwingine pasi na Allah, basi mbingu na ardhi zingeharibika. Alhamdulillah. Kila unapogeuka wakumbushwa tauhid, kila unapogeuka. Kuna jambo nataka nilieleze hapa linalofungamana na vigawanyo vya tauhid, lakini kwa sababu ya wakati umesonga, insha Allah taala katika kikao kitakachokuja nitafunguza na maelezo hayo, kwa sababu bado tuko kwenye tauhid al-asma wa sifat huko mbele. Kwa nitafunguza na kueleza Wanawavyuoni wametoa wapi vigawanyo hivi vya tauhid? So pia makhurafi huuliza, maskini kwa kuwa hawaelewi. Makhurafi huuliza, mmetoa wapi? Mmetoa wapi? Nyinyi pia mmezua bid'a nyinyi. Yani wataka lazima nyinyi pia mmezua bid'a na sisi tumezua, kwa hivyo tunyamazianeni. Sote tuko pale pale. Insha Allah taala kikao kitakachokuja tutaeleza wanawavyuoni wametoa wapi hivi vigawanyo. Wakasema hii ni tauhid ar-rububiyya na hii ni uluhiyya na